Yaani wakati tunashuka kwenye gari tumefurahi sana kuwaona. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Naona mnaleta maendeleo. Mwenyekiti wenu na diwani wenu ametuambia kwamba mliona kwamba kutoka hapa mpaka shule ya Kisangiro ni kilomita 8. Mkaamua kujenga shule nyingine. Hongereni sana ndugu zangu. Sisi hapa kama mnavyotuona ni kamati ya fedha, mipango na uongozi ya halmashauri ya wilaya Ngorongoro. Tumefuatana madiwani pamoja na wataalamu. Furahishwa na kazi yenu sana. Na tutaendelea kuwatembelea kila siku. Mbunge wenu kila wakati na yeye amekuwa akitembelea huku. Mmewahi kumuona mbunge kama Olenasha?
Hapana.
Hakuna mwingine kama Olenasha.
Ni huyo huyo.
Si huyo huyo?
Huyo huyo.
Anakuja kuwatembelea na lazima atafanya kazi aliyosema. Kuna wengine walikuwa anaahidi lakini anarudi wakati wa uchaguzi. Lakini Olenasha amekuwa akiahidi na matendo yanaonekana. Niwahakikishie tu sisi tunafanya kazi kama nyie. Viongozi wa awamu hii, wanasiasa wote tunaelewana, tunafanya kazi kwa pamoja, tunashauriana pale penye matatizo. Mimi nina uwezo wa kuacha kwangu ili tuje kuwasaidia wenye matatizo zaidi. Kwa hiyo tuhakikishie hapa, mkianza shule ya mwalimu, mkianza nyumba ya mwalimu, na sisi tutaangalia namna ya kuweka nguvu zetu. Haya madarasa halmashauri haiendi.
Na hawa ni wanameja wa kitongoji hiki. Kabla ya kusema yangu, nimkaribishe tu mwenyekiti wa Meja naye mtambue.
Yuko mwenyekiti wa Meje?
Ni kwamba tunawakaribisha siku zote. Yani hii ndio ilikuwa kero yetu. Hatujawahi kuona timu nzima iliyokuja hapa Meje leo. Lakini leo tuna furaha kuona ni kwamba hata tuna ushirikiano na serikali. Nafikiri pale mbeleni ilikuwa inaitwa ni kijiji kina migogoro migogoro, lakini leo imeisha. Na kwa kweli nafurahi sana kututembelea kwenye hii hali ya ujenzi ngumu kweli. Lakini nyie mtakuwa ni mashahidi, mmejionea wenyewe kazi tunayoifanya kwa mikono yetu, hata pasipo na mchango aina yoyote wa serikali, lakini kushirikiana na viongozi wetu wa kata. Kwa hiyo nawashukuruni tena na ninawakaribisha mrudi tena, yani karibuni tena, na ninaamini yani kwa raha zenu mlizoziona mtakuja tena.
Kabisa.
Kwa hiyo ndugu zangu, nawafurahia tena na mheshimiwa mwenyekiti, katibu wa elimu, ofisa wetu na maofisa mengine tu, yani karibuni tena.
Asante.
Yani mkituacha hivyo itakuwa ni kilio. Na matatizo si hii tu, matatizo ni mengi.
Sana.
Kwa hiyo tunaomba ushirikiano kuimaliza kabisa.
Hii ni mojawapo wa ile miradi ambayo niliwaambia tumeibua iwe kipaumbele ndani ya kijiji cha Kisangiro, kwani watoto wa eneo hili walikuwa wanateseka sana kutembea umbali mrefu mpaka kule Kisangiro. Na hii inakuhakikishia kwamba kwa sababu tumeanza michango ya 30,000 kwa kila kaya, kwa kaya 500 15,000, tukiimaliza hivi punde tutaitisha mchango mwingine kwa ajili ya kuendeleza hii shule kitambo mbunge wetu aje.
Kwa hiyo kaya moja ni shilingi 30,000.
30,000.
Naomba na mimi niwe kaya moja nitoe 30,000.
Na nashukuru sana.
Mimi nitatoa 30,000.
Kwa sababu nyinyi wanono mnatoa ng'ombe kubwa.
Na mimi niwe kaya moja.
Asante sana. Haya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba na mimi niwe kaya moja.
Kaya. Sawa. Asante sana. Yaani kaya mbili zimeshatoa mchango. Nadhani na huyu kaya moja.
Na mimi kaya moja.
30 tena.
Baada ya hapo,
Kaya nyingine.
haya.
Sawa eh? Tayari imefika laki na elfu 30.
Tangaza mheshimiwa.
Sasa ndio.
Baada ya hapo kijiji cha Kisangiro niwaambie tu sasa ni shwari. Hapo awali 16 17
Na mimi nawasindikiza wageni kwa kaya hiyo.
Ehe.
hapo awali kijiji cha Kisangiro kilikuwa na misongareli ambayo ilikuwa inafukua fukua maendeleo, kukwamisha maendeleo, lakini sasa kijiji cha Kisangiro ni shwari.
Sawa.
Kwa hiyo tunaamini hata kule halmashauri, maana kijiji cha Kisangiro kiliwekwa kama kijiji mfu. Naomba kifufuke huko, kwani hata sisi huko tumefufuka. Tunapenda maendeleo. Kwa hiyo hata wale panya waliokuwa wanapita pita katika magunia kutoboa toboa, hataki maendeleo, tumeenda kuleta paka wa kuwatakatakata.
Ndio. Hapa kidogo tu tumepata kiasi kidogo.
Sawa sawa. Jamani, tunashukuru Mwenyezi Mungu Kwa ujio wenu hapa nilipo nimeshika 230,000.
Shukuru sana kwa kamati ya fedha pamoja na wataalamu wetu wa halmashauri kufika eneo letu na kuona kile ambacho wananchi tunaendelea nacho. Nikuhakikishie mheshimiwa, kwa sasa kwa kweli tuna mtendaji jembe. Kijana ambaye nimempenda sana sana sana. Yaani kwa kweli kama ni kubadilika Kisangiro, na nimewambia wahakikishe wamekubali kubadilika. Wasipokubali kubadilika kwa huyu basi tuamini kuna mchawi ambayo anatuzunguka hapa.
Anawaloga.
Lakini kwa sasa kwa kweli hali inaenda vizuri mheshimiwa, na wenyewe wamesikia, wamesema sasa hali ni shwari, shughuli zote zimepata utulivu na ndio maana tumeweza kufika hapa. Vinginevyo miaka ya nyuma ungekuja Kisangiro hata kuwapata watu kama hao ilikuwa.
Safi. Ndio balaa, yani ni sawa kabisa kuliko maelezo.
Tuwaachie amani, tuwaachie amani. Naomba tuitunze amani yetu, kwa sababu bila amani hamna nini? Maendeleo. Tukiwa na amani, tukiishi kwa amani, maendeleo yatakuja. Na naomba tushike mshikamano. Filipo anawapigania sana na lazima mshike kama lulu. Sawa eh?